Yasahihisheni haya kwanza. Lakini ukiwasikiliza huko kwenye YouTube, mfano mahojiano yao walioyafanya na shekhe wao wa Kishia Afrika ya Mashariki Bwana Abdullahi Nasir ambaye amefariki hivi karibuni kule Mombasa, ukifuatilia mahojiano yao na historia yake yule mzee alikuwa akiulizwa, kuna kitu utajifunza pale. Mmoja katika mashia wa Kitanzania anasema katika mambo muhimu kabisa tuliyojifunza kutoka kwa mzee wetu huyu mzee Abdullahi Nasir ni kwamba ametupa usia sisi tushikamane na usia huu. Usia wenyewe sisi twendeni na ushia kwa mujibu wa hali za watu wetu, tuwapelekee ushia. Kama kuna ushia walikuwa unastahili kupelekwa India kwa sura ya kule kwa Wahindi, uende vile vile Kihindi. Kama kuna ushia wa Kiajemi Kipeshia huko Irani, uende vile vile Kipeshia. Kama kuna ushia wa Kiarabu huko Bahraini au Kuwaiti au Lubnan, basi upelekwe vile vile ki Lubnan. Na sisi huku kwetu Afrika Mashariki, kama kuna Wabantu, twende nao vile vile Kibantu, tuwaletee ushia Kibantu, tusiingie nao katika mizozano na migongano. Kwa hiyo yale mambo yetu migongano tuweke nyuma, kwa tuyafiche. Sisi tuzungumzie yale mambo ambayo tukusanya pamoja, tutaishi kwa pamoja, tutaweza kuingiza sisi mabadi zetu na fikra zetu kwao kwa urahisi. Kwa hiyo wanatembea juu ya mawazo hayo kwamba sasa hivi tusitukane Abubakar, dhahiri shahid, tusimtukane Abubakar, tusimtukane Umar, tusimtukane Uthman, tusimtukane Aisha, tusimtukane Hafsa, tusiwatukane masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam dhahiri shahid. Tuzungumze kwa ujumla jumla, maadui wa Ahlul Baiti la'natullahi alayhim. Usije ukadhania ni Abdullah bin Ubay bin Salul, usije ukadhania Abu Jahal, usije ukamdhania ni Abu Lahab. Hao ni Abu Bakar na Umar na Uthman.